Kwa majina naitwa Faraja Michael Ngimbuchi, mwanafunzi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Mgao, Njombe, Tanzania. Lengo na nimeandika kitabu hiki kinachoitwa Superwoman and Good Leadership, nikimaanisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa nchi ya Tanzania. Lengo na madhumuni ya kuandika kitabu hiki ni kutoa shukrani zangu za dhati na pongezi zangu nyingi za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yale aliyoyafanya ndani ya miaka hii miwili. Pia ninatoa pongezi nyingi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan kwa yale aliyoyafanya ikiwepo kuweka Tanzania katika hali ya utulivu, umoja, mshikamano na amani, ikiwepo pia na kuviunganisha vyama vya siasa. Pia napenda kutoa pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kama rais wa nchi ya Tanzania. Ameweza kufanya mambo mengi ambayo yameweza kutuvutia Watanzania. Kwanza, ameviweka vyama vya upinzani karibu na kuvijengea umoja na mshikamano. Pili, amefanikiwa kukuza sekta ya utalii hii ambayo inaweza kusaidia kukuza pato la nchi. Sio hivyo tu, pia ametusaidia kutoa vyombo vya usafiri maarufu kama bodaboda kwa maafisa ugani kwa lengo la kuwasaidia maafisa ugani kuwafikia wakulima kwa muda mwafaka kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwa zikiwakabili wakulima na wafugaji. Bado haitoshi, ni mambo mengi aliyoyafanya. Pia amefanikiwa kukemea vitendo vya ukatili na ushoga ambavyo vilikuwa vinafanyika hapa nchini. Hii inatusaidia kuiweka nchi ya Tanzania katika hali ya utulivu. Sio hivyo tu, haitoshi, pia amefanikiwa kujenga ushirikiano na mahusiano mazuri baina ya nchi karibu. Hii inatusaidia, hii inaonyesha kwamba ni kwa namna gani Mama Samia Suluhu Hassan anavyoonyesha ushirikiano zaidi. Pia amefanikiwa kudhibiti ugonjwa wa korona ambao ulikuwa unatusumbua Watanzania wengi kwa kutoa chanjo, ikiwepo chanjo ya korona. Watanzania tulio wengi tumefanikiwa kuipata chanjo hii. Hii imetusaidia sana Watanzania kutuokoa katika janga la ugonjwa huu. Bado haitoshi, pia amefanikiwa kutoa mbolea za ruzuku. Hii imesaidia sana wakulima wa hali ya chini ambao walikuwa wanashindwa kuzipata mbolea. Sasa kwa wakati huu wakulima wote wamefanikiwa kuzipata mbolea na wamefanikiwa kupata mbolea na kilimo kinaenda vizuri. Bado haitoshi, pia Mama Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kuvileta vyama vya siasa katika hali ya umoja kwa lengo la kutafuta amani, umoja, mshikamano katika uongozi nchini. Pia amefanikiwa kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwa zikiikabili nchi ya Tanzania, ikiwepo changamoto ya umeme, changamoto ya maji, na bado anaendelea pia kutatua. Pia amefanikiwa kuongeza baadhi ya vituo vya afya zikiwepo zahanati kwa lengo la kuimarisha huduma za afya. Pia amefanikiwa kutoa nyongeza za mishahara kwa watumishi na kupandisha madaraja. Hii imefanikiwa watumishi walio wengi kufanya kazi kwa ufanisi na weledi zaidi. Pia amefanikiwa kujenga mahusiano mazuri kama nilivyosema baina ya nchi nyingine, na ndio maana tunaona watalii hivi leo wapo nchini, nikimaanisha kuwa amefanikiwa kukuza sekta ya utalii ambayo imetusaidia kukuza na kuinua pato la taifa. Asante.
Hebu tusimulie sasa, ilikuwaje mpaka ukaamua kumwandikia kitabu Mheshimiwa Rais?
Hii hapa nilikuwa nimepata, Mheshimiwa mwandishi, nilikuwa nimepata maono ya kwamba natakiwa nimwandikie Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania kitabu hiki kinachoitwa Superwoman and Good Leadership kwa lengo la kumpongeza kwa kazi alizozifanya ndani ya miaka hii miwili. Nilipopata maono mara ya kwanza nikapotezea, nikayapotezea, lakini haya maono baada ya mwezi mmoja yakanirudia tena kuwa unatakiwa umwandikie Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania zawadi ya kitabu cha kumpongeza kinachoitwa Superwoman and Good Leadership kwa kumpongeza kwa vile alivyofanya. Kwanza amefanikiwa kuiweka Tanzania katika nchi, kuiweka nchi katika hali ya utulivu, Amefanikiwa kuiweka nchi katika hali ya ushikamano, umoja, amani na utulivu. Kwa pia amefanikiwa kuviunganisha vyama vya siasa, amevijengea ushirikiano vyama vya upinzani, jambo ambalo Watanzania hatukuweza kufikiria kuwa lingeweza kutokea. Baada ya kupata maono haya tena yalivyonirudia kwa mara ya pili, nikamshirikisha mchungaji wangu. Mchungaji wangu anaitwa Mchungaji Nyagawa. Nikasema, mchungaji, naomba uombe, hii hali imenirudia, hii hali imenijia mara ya kwanza ikiniambia mimi nimuandikie Mheshimiwa Rais kitabu kinachoitwa Superwoman and Good Leadership kwa lengo la kumpongeza kwa yale aliyoyafanya katika nchi ya Tanzania. Naomba mchungaji uombe, umuulize ni Mungu aliyeniamuru kuyatenda haya au ni roho nyingine? Mchungaji aliingia katika mfungo wa masaa 24. Alipofunga na kuomba ndipo aliponipigia simu kuwa mwanangu, ni Mungu amekuona ujasiri wako ya kwamba wewe una uwezo wa kusimama kwenye vyombo vya habari ukamsemea Mheshimiwa Rais kwa yale aliyoyafanya.
Na imekuchukua muda gani kutekeleza maono ambayo Mungu alikufunulia?
Hii hapa imenichukua muda wa siku 3. Ina maana nilipopata maono kwanza itakuwa niingie kwanza kufanyaje, kumshirikisha mtumishi tuweze kuomba Mungu atoe majibu kama ni yeye au ni roho nyingine. Mchungaji alivyoomba, alivyonipa majibu, ndo nikachukua action ya kuanza kufanyaje, kuandaa kitabu.
Kitabu kina sura gani na kina maudhui ya mtindo gani, lakini kina peji ngapi?
Kitabu kina peji kama 6 hivi, na maudhui yaliyobebwa ndani ya kitabu hiki ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa yale aliyoyafanya ndani ya miaka hii miwili. Lililo kuu zaidi ni kuvijengea mshikamano vyama vya siasa vya upinzani, jambo ambalo Watanzania hatukufikiria kuwa lingeweza kutokea. Hii inapelekea kuwepo kwa amani, utulivu na mshikamano katika nchi yetu.
Kwenye maono hasa ni kitu gani ambacho unaweza kusema Roho wa Mungu alikusisitiza zaidi?
Roho wa Mungu alichonisisitiza zaidi ni kumwandikia tu rais kitabu kinachoitwa Superwoman kwa lengo la kumpongeza kwa yale aliyoyafanya katika nchi ya Tanzania.
Angalau safari ya uongozi bado inaendelea. Pengine ungependa kumwambia nini?
Mimi kama mimi, kwanza nampenda Mheshimiwa Mama Rais. Pia kwanza nampenda mamangu Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, nampenda sana. Mimi napenda kumuombea na nitaendelea kusimama na kumuombea. Kwanza nilipopata maono haya usiku ule, nilipewa kazi, kuna roho iliyoniambia sasa simama umuombee Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania. Nikasimama nikamuombea kwa Mwenyezi Mungu. Pia nitaendelea kumuombea na nina uhakika kabisa katika safari yake atashinda, na mwaka ujao, uchaguzi ujao, nina imani kabisa atashinda kwa yale anayoyafanya.
Unawaambia nini Watanzania juu ya uongozi wa Mama Samia kwa tathmini ya miaka miwili tu ambayo ameongoza?
Jamani, napenda kusema hivi, Mama Samia kwa miaka miwili ambayo amefanya uongozi, amefanya vizuri. Kwanza ametusaidia sana. Kwa mfano, wakulima wengi walikuwa wanalalamika kuhusu mbolea za ruzuku, ametusaidia. Kwa mfano, kulikuwa na vitendo vya ukatili wa kijinsia, ulikuwepo ushoga, anavyosimama kwenye majukwaa amejitahidi, amekuwa akikemea hivyo vitendo. Pia kulikuwa na vilio vikubwa sana kwa watumishi wa afya, kwa watumishi wa serikali. Amewasaidia kupandisha madaraja, amewasaidia pia kuongeza nyongeza za mishahara. Hii imepelekea watumishi wengi kufanya kazi kwa ufanisi na kwa weledi zaidi. Sio hilo tu, kulikuwa na tatizo kubwa ambalo lilikuwa linatukumba Watanzania, ikiwepo janga la ugonjwa wa corona ambalo limetukumba kwa muda mrefu na limesababisha changamoto katika nchi nyingi. Mama Rais Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kutafuta suluhu namna ya kutatua changamoto hii kwa kutuletea Watanzania chanjo ya corona, na saizi tunaishi kwa amani. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, ninawasihi tumuombee Dr. Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu amlinde, Mungu ampe maono zaidi na zaidi, hatimaye aongoze nchi kadiri Mungu atakavyo kuwa amemjalia.
Mama Samia haongozi nchi peke yake, anao viongozi wengine. Pengine unaonaje safu yake ya uongozi ambayo anaisimamia nayo inafanya kama yeye?
Safu yake ni nzuri tu, ni nzuri tu. Kinachotakiwa ni kujenga tu nini?
Ushirikiano, na Mama Samia namuona ni mtu ambaye anapenda sana ushirikiano. Anapenda sana yani ile hali ya anapenda pia kujali nini? Kujali mawazo ya wengine.
Umezungumzia mambo mengi aliyofanya kitaifa. Vipi kwa mkoa wa Njombe, ni yapi ambayo unayaona Mama Samia ameyafanya na ni vizuri pia yakatajwa kwenye kitabu chako?
Aha. Kwa mkoa wa Njombe aliyoyafanya, kwa mfano tunazungumzia mbolea za ruzuku, sio sawa, sio kwa mkoa tu wa Njombe na kwa mikoa mingine pia, lakini hata sisi zimetufikia. Kwa mfano kijijini kwetu kunaitwa kijiji fulani kinaitwa Roi, tulikuwa hatuna zahanati. Saizi tuna zahanati. Kuna kijiji fulani karibu hapo kulikuwa hakuna zahanati Ikando, saizi kuna zahanati.
Na umeandika hicho kitabu. Unatamani kitabu hiki kimfikie Mheshimiwa Rais na mikakati yako ni ipi?
Kitabu hiki ninatamani kimfikie Mheshimiwa Rais popote alipo, kinachoitwa Superwoman and Good Leadership, kama tu zawadi ya ukumbusho ndani ya uongozi wake.
Ni kiongozi mzuri, anakuvutia, lakini pia umepewa maono kutoka kwa Mungu, unaweza kusema. Unatamani kuja kuwa kiongozi, labda una ndoto za kuwa kiongozi kama yeye?
Hii siwezi kusema, Mungu mwenyewe Mungu akiniamuru kwa unatakiwa nitafanya, lakini kwa akili zangu siwezi. Nasubiri toka kwa Mungu maono. Mungu akiniambia mwanangu anatakiwa uwe hivi, nitafanya kwa vile Mungu atakuwa ameniamuru niwe hivi.
Naitwa Ana Christopher Mng'ong'o, natokea katika kijiji cha Wangama. Nimekuja mahali hapa, nimemsindikiza ndugu yangu Faraja Ngimbuchi ambaye alipewa maono na Mwenyezi Mungu ya kwamba aweze kumpongeza Dr. Rais wetu kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Nami alivyoweza kunishirikisha, ni kweli tuliingia kumwomba Mungu, alivyopata kibali tukaongozana naye kwa ajili ya kuweza kuja kuzikamilisha. Mimi mwenyewe binafsi namshukuru sana Mama Samia kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, hususan hapo kwenye mbolea za ruzuku. Ni kweli mimi mwenyewe imekuwa ni mchango mkubwa mkubwa, maana kwa bei za mwaka jana sikuweza kukuzia kabisa, lakini kwa bei za mwaka huu nimeweza kukuzia na nimehudumia vizuri kabisa mahindi yangu. Kwa hiyo tunamshukuru sana kama kanisa, kwa pamoja tuseme Mama Samia, Mungu ambariki sana. Asante.
Njombe TV tumeanza kutoa fursa ya matangazo ya kununua na kuuza bidhaa mbalimbali, na hii leo tunakuletea tangazo la nyumba inayouzwa Njombe Nundu, mtaa wa Shuleni, kwa gharama ya shilingi milioni 22. Ina vyumba zaidi ya 6, ina uwanja wa kutosha kujenga nyumba nyingine. Eneo linafikika kirahisi, ni mita 400 tu kutoka barabara kuu ya Njombe Songea, na ina nyaraka zote. Unaweza kuwasiliana na mmiliki wa nyumba hiyo kwa simu namba 0629 100 275 au 0766 880 828.
Naitwa Dr. Baraka, mkurugenzi na mmiliki wa The Best Herbalist Clinic. Ni kituo chako pendwa ambacho tunajishughulisha na kutibu magonjwa mbalimbali yanayotokana na kuambukizwa na ambayo yanatokana na milo yetu. Unajua, unaweza ukawa unaumwa kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa kama figo. Mengi haya huwa yanasababishwa sana na vile tunavyokula na mtindo wetu wa maisha. Magonjwa kama kutoka uchafu katika via vya uzazi, UTI, PID, kukosa mtoto, lakini pia inawezekana umeotwa kinyama katika via vyako vya uzazi ama katika njia yako ya haja kubwa. Hayo matatizo yote tunaweza kukusaidia kuondokana nayo. Vidonda vya tumbo, tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi, kukosa choo. Huwezi ukawa unakula siku mbili siku tatu zote zinapita hujaenda choo na unajiona uko poa. Hii si hali ya kawaida rafiki yangu. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo. Tusisahau wanaume, mambo yetu yale, chakula cha asili ama chakula cha usiku lazima uwe vizuri. Vyote hivi vinapatikana kwetu. Tupo Njombe mjini karibu na TANESCO, barabara ya zamani ya Upland. Unaweza ukaja nayo mpaka ofisini, utatukuta hapo. Na usisahau ya kwamba unaweza kututafuta kwa simu nambari 0746 140 190. Naomba nirudie, 0746 140 190. Lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwenye nambari ya 0676 140 190.